Ingawa huu ndio mgodi specific kwamba the way wanavyochimba manake inahitajika elimu, na huku kote ni kuna migodi ni underground, ni sehemu chache sana kama hivi unavyoona wananchi wani, lakini migodi yote ilikuwepo hapa ni underground, manake watu wanazama chini, na madini yanayopatikana hapa ni ruby, yani hamna madini mengine zaidi ya ruby ndio waga yanayopatikana katika hili eneo yeah.
Umezungumzia madini ya ruby, ndo madini ambayo yanapatikana hapa katika mgodi wa Mundarara, na tunafahamu kwamba watu wengi wanazungumza madini tofauti tofauti, wengine wanazungumza tanzanite, wengine wanazungumza almasi, wengine wanazungumza dhahabu na vitu vingine kama hivyo. Haya madini ya ruby ungetupa mwanga kidogo yanavyochimbwa hapa, ni vitu gani hasa ambavyo vinategemea kutengenezwa kutokana na haya madini ya ruby pia?
Matumizi makubwa ya ruby ni kutengenezewa vito vya thamani mbalimbali, kwa maana yake kwamba na mara nyingi sana waga vinasafirishwa nje, ingawa hapa tuna masoko yetu ya minada, lakini wanunuzi wengi wanatoka nje wanakuja kununua hivyo vitu, hizo ruby.
Tumeambiwa kuna takribani kama wananchi 11,000 wanafanya hizi shughuli za uchimbaji wa madini na vitu vingine kama hivyo. Kama meneja wa mgodi wa Mundarara, mnahakikisha vipi mna control hawa wananchi kutokea kwa zile misunderstanding, labda kugombana, mwingine anataka kuingia huku, mwingine anataka kuingia huku, au kuna utaratibu ambao mmeuweka kuhakikisha kwamba kila mmoja kwa kile ambacho anakitaka anakipata kwa wakati na anapata chochote kitu ambacho kinaweza kikamsaidia maisha yake?
Ya, ni kweli kwa sababu katika kila mgodi kama unavyosema watu 11,000 ni kwamba sio wote wanazama.